Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady pamoja na watoto wao, namaanisha Tiffah pamoja na Nillan. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Tiffah ambao huwa unaendeshwa na Zari the Boss Lady mwenyewe, kwa sababu sasa hivi yule mtoto hajafikia umri wa kuweza kucontrol account, kuwa na posti, aandike nini, vitu kama vile, bado sana. Kwa hiyo huenda hadi kishafikisha miaka 10 na kitu hivi ndo anaweza kukabidhiwa ile account akaanza kuirani mwenyewe, lakini kwa sasa hivi bado ipo chini ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinakuwa vinapostiwa kule au caption ambayo inaandikwa pale, basi inakuwa ni ya Zari the Boss Lady mwenyewe ndo anakuwa ameandika, ila yale maneno ni kama vile kaongea Tiffah, lakini ni Zari the Boss Lady ndo kaandika vitu kama hivyo. Na Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wa Instagram wa Tiffah kachukua video moja ambayo ni Diamond Platnumz akiwa amewabeba watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, wote kwa pamoja akiwa amewabeba, na akaandika caption hapa, na watu wamekuja comment wengi sana. Muona pia Diamond amekuja hapa katia neno vitu kama vile, na watu wengi tofauti tofauti wamekuja kuongea. Diamond ni mtu ambaye anawapenda sana watoto wake, na watu mpaka nafikia tu wanasema kwamba inaonekana Diamond, Tiffah na Nillan ndio watoto pekee ambao wanawapenda sana kuliko wengine, kwa sababu tukia ndio ambao tunamuonaga mara kwa mara anaposti ma videos, anafanya nini, mapicha, lakini kina NJ na Dylan huwa hatumuoni haya mapicha picha na video akipostiwa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo akaweza kuiposti Zari the Boss Lady kwenye page ya Tiffah, halafu tuone pia aliandika nini kwenye page hiyo ya mtoto wao.
How you guys doing?
Fine?
You guys fine?
Yeah.
You sure?
Yeah.
Why don't you guys?
We were chilling. We were getting bored.
Is it?
Yeah. Is Mama here? Is Mama here?
Mama's on the way, is coming.
She's far away. She's far away.
Oh, she's shooting, then she's coming. How you guys doing?
Fine. Fine?
You sure?
Yeah.
You okay?
Yeah.
And this one for you? Have you gone to the mall to buy stuff?
Kabla tuangalie video, Zari the Boss Lady bana akaja akasema kwamba ni Zari lakini ni Tiffah. Hapo ndo utajua sasa nimemaanisha nini. Anasema it is just a matter of time before he can't carry us anymore, kwamba ni swala la muda tu pale ambapo Diamond atashindwa kutubeba tena kwa pamoja wote wawili, kwamba ni swala la muda tu, kwa sababu sasa hivi gym Diamond akipiga gym nini anajiona fresh, alafu bado sisi hatujakuwa, anaweza kutubeba wote pamoja wawili, Tiffah kushoto, Nillan kulia. Kwa hiyo anatembea nao tu kama kawaida. Sasa nakwambia ni swala la muda tu, siku zinakuja, siku si nyingi ambapo Diamond atashindwa kuwabeba wote kwa pamoja, kwa sababu watakuwa wamekuwa zaidi. Na ukiangalia siku Tiffah, siku ya juzi Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha yake moja akionekana Tiffah amekuwa mkubwa kwa kasi sana. Zari mwenyewe akasema kwamba da, yani mtoto anakuwa mbele ya macho yangu, namuona hivi, yani anakuwa na anabadilika mbele ya macho yangu, umeona. Kwa hiyo Zari anakuambia ni swala la muda tu pale ambapo Diamond atashindwa kuwabeba watoto wake wote kwa pamoja, kwa sababu watakuwa wanakuwa kwa kasi sana. Kwa kwamba yeye Tiffah amewamaanisha watakuwa wakubwa, hautaweza kuwabeba tena. Mimi namaanisha muda wao wa kufurahia na nyie wazazi umeenda kuisha muda sio mrefu. Okay, unasema kwamba oh cute grown. Anasema kwamba angels with daddy, I love them. Anasema angel on the s. Nawaelewa sana hawa watoto, nawapenda mno. Zari hongera sana wewe pamoja na watoto wako. Wanapewa hongera hawa wazazi. Wanasema you and Zara are very good parents to your beautiful kids. Well done to you both. Your kids are growing up with love around them. Nawapenda sana. Wanasema best dad in the world, Diamond Platnumz. Wanasema kwamba enjoy your papa darling. Wanasema kwamba much love from Kenya. Wakenya leo wanamshabikia Zari kabisa. Kitu wa Kenya wangeanza kulalamika, oh, Tanasha umemtelekeza, NJ yuko peke yake, unashinda tu South Africa, unajua zile. Wanasema papa and his babes, I love them. Wanasema of course Princess Tiffah, she is growing same to Prince Nillan. Yaani muda sio mrefu Diamond atashindwa kuwabeba tena kwa pamoja. Wanasema our papa, our own papa. Wanasema Nyange First blessed family, mashallah. Basi kwamba toa mvimba kwa kutumia okay. Unasema kwamba daddy's heartbeat. Unasema kwamba Zari the Boss Lady with Diamond Kids. Unasema kwamba wanapendeza sana, wanakuwa kwa kasi mno. Wanasema wow, Baba T and the blessed family. Wanasema kwamba oh my God, nawapenda sana watoto. Mungu amekubariki Diamond kuwa na watoto wazuri. Endelea kuwatunza watoto wako, endelea kuwatunza kwa nguvu zako na akili zako zote. Basi kama nawapenda sana hii familia mimi. Natamani sana Zari asingeachana na Diamond Platnumz, wakawa wote kila mahali. Watu wengi sana huwa wanatamani hivyo, na hata kesho kesho kutwa ukisema kwamba Zari arudiane na Diamond, basi ni jambo la mashabiki kuweka tu tiki. So yes, turudiane. Yani kitokea Zari akiuliza kwamba jamani, mnataka mimi niolewe na nani kati ya Diamond au mpenzi wake aliye naye sasa hivi au Dark Stallion na wengine wengine wote ambao shakuwa nao, nadhani mashabiki au kura nyingi zitaenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu mashabiki wengi Zari wameanza kumfuatilia baada ya kuwa na Diamond Platnumz. Mashabiki, unajua kuna mashabiki ambao Diamond amewapata kutoka kwa Zari na Zari kuna mashabiki wengi amewapata kutoka kwa Diamond. Kwa hiyo unaona kabisa hata kama ikitokea wakasema kama tunataka turudiane, basi kura zitakuwa ni nyingi za ndio. Basi kwamba Mama T na Baba T nawapenda sana, mna jinsi mnavyolea watoto wenu. Mashallah, Mungu awakuzie kizazi chenu. Wasema safi sana isee, nawapenda. Papa's Heartbeat. Wasema kwamba I love you. Wasema kwamba ni wow papa. Wasema kwamba literally triplets. Wasema kwamba yep, Suni atashindwa kuwabeba. Wasema blessed family, familia iliyobarikiwa. Wasema kwamba wow, D and T and N, yani ni Diamond, Tiffah na Nillan, yani ni D, T and N. Wasema Tiffah na mama yake, mama here we go. Wasema best dad in the world. Wasema kwamba I love you, I love you so much. Wasema kwamba wow, so sweet daddy, so sweet daddy. Wanasema kwamba Diamond yai linatema tu jamani, anatiririka Kiingereza kama kawaida. Wasema unawapenda sana wanao hadi raha Diamond, unawapenda sana wanao hadi raha. Napenda sana the way unavyoishi na watoto wako. Wasema unawapenda mno. Wasema kwamba best papa family come first. Wasema kwamba papa we love you. Wasema kwamba best dad ever I tell you. Wasema kwamba ni kina nani hiki Gisulali Sugo ame. Wasema kwamba hii ya lini tena jamani, au papa yuko South Africa. Hii video ni ya zamani kidogo. Wasema mashallah yuko vizuri sana Diamond anawapenda watoto wake, na ni jambo zuri sana kuwapenda wanao kwa sababu hao ndo kimbilio lako. Wasema kwamba yes, family the best thing. Jamani, mimi ni si mwongeaji sana. Weka mtoka chini step tano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutoka kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujakishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu mimi kukusogezea update zote ambazo kila siku sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa more info. Ciao.